Ipo haja ya kuhamasisha umma kukumbatia jinsia zote, kwani baadhi ya jamii nchini haziwapi wanawake na vijana haki ya kumiliki ardhi, swala ambalo linawanyima uhuru wa kulinda mazingira na kusababisha kuwepo kwa ukame, maporomoko na hata mafuriko nchini. Wito umetolewa kwa vijana kubuni namna ya kukabiliana na janga la mabadiliko ya hali ya anga.
Baadhi ya vijana kutoka maeneo bunge ya Mashariki na Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamepokea mafunzo ya utunzi wa mazingira yanayosababisha mafuriko, ukame na maporomoko nchini kutokana na shughuli za kibinadamu. Vijana hao aidha wamesimulia changamoto zinazowakumba ikiwemo kutoshirikishwa kwa wadau mbalimbali barani Afrika, huku serikali ya kitaifa ikipata kipaumbele katika upanzi wa miti pasipo na kuzingatia utunzaji wake, shughuli ambayo huishia kuharibu pesa za umma.
So ideally, when I look at climate change, like you said, because that's the perception we have put it, it is a boardroom issue. It is not a community issue. So what we are doing as YILA, we are shifting the narrative to become a community-owned initiative. So, and there's a statement you said about planting trees. In YILA, we don't plant trees. We practice what we call tree growing. Tree growing allows you to see the tree grow to become.
Mwanzilishi wa kikundi cha Youth Initiative for Land in Africa, Innocent Antoine, amesema kuwa mtazamo wa jamii umechangia pakubwa kubadilika kwa hali ya anga, hivyo ipo haja ya vijana kubuni namna ya kukabiliana na janga hili la mabadiliko ya anga, na sio Kenya tu bali barani Afrika.
Some of the gap that we need to address immediately, first of all, is question of awareness and sensitization, so that the community will change the mindset, the way they are doing the thing in climate way, and also make sure that we have inclusion, so we don't need to leave anyone behind. So we need to bring the women, we need to bring the youth, we need to bring the person of disabilities, and then create a platform of stakeholders, even if the government, so that they can work together. It also to shift the paradigm. For example, when they are using the firewood to maybe in the family or in the community level, we need now to change, to transit. So we need to find the alternative solution who can help them maybe stop the deforestation and then use the alternative solution to start doing all they are doing in the community.
Innocent akieleza kuwa kuelimishwa kwa vijana na kuwa na uelewa mbadala utabadilisha mtazamo wa jamii na hivyo kuimarisha kustawisha mazingira.
We are training the youth champion in climate justice side. We have our model that we are developing. For example, we teach, if we teach 15 young people, each young people have the responsibility to go and teach, for example, 50. So you see, so 50 times 15, you see the number that it happened. So we increase the number of young champions, and increasing the number of champions, it's also increase so the awareness that we are creating in the community. It's also reduced the way people are using, they are destroying the environment.
Sebastian Maria, makala ya Undugu Jamii.